Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Amma ba'du, يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال جل شأنه: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين، أو كما قال المصطفى عليه الصلاة والسلام. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, shukrani ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila lahadha inayotupitia kwa ajili ya neema zake nyingi ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akitumiminia kila wakati, ma alimna minha wa ma lam na'lam, tulizozijua na zinginezo nyingi ambazo kwamba hatukuzijua, bali neema ambazo kwamba mwanadamu hazioni na hazijui na hazitambui zinazotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana kuliko zile ambazo kwamba yeye kwa akili yake ya kibinadamu iliyokuwa dhaifu anaweza kusema kwamba ameziona. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mutakaa umri wenu wote mukae mkihesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi hamtoweza kuzijua idadi yake wala hamtoweza kuzidhibiti. Ala ayati hal, ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kufahamu zile ambazo kwamba atatuwezesha kuweza kuzifahamu, na la ziada ni tuweze kukaa katika dairatu ahli shukri, katika wale wanaomshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata ziada yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Tukiwa tuko katika mausim ambayo ni mausim kubwa na ni mausim tukufu kwa kila Muislamu aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, ala wa huwa mausimu dhuhuri nurillahi subhanahu wa ta'ala alladhi huwa an-nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuko katika wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutunuku ulimwengu kwa kuitupa nuru yake ndani ya ulimwengu kama huu kwa ajili yetu sisi waja wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, Na nuru yenyewe ni nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tunaposema namna hiyo, tumaanisha kwamba mwezi huu wa Rabiul Awwal kila mmoja ambaye kwamba moyo wake unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila ambaye moyo wake unamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, basi anafahamu kikamilifu kwamba huu ndio mwezi aliodhihiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo Muislamu kila wakati, kila lahdha inayompitikia ni lazima amweke Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mbele ya macho yake, lakini bilkhusus inapofika katika mausimu ambao kwamba mausimu yenyewe yatukumbusha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi jambo linakuwa ni muhimu zaidi. Ni lazima katika kila sekunde inayopita, katika kila lahadha inayopita, tujue kwamba tuko katika wakati ambao ndani ya wakati kama huu ndiyo alipodhihiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, jambo ambalo litatupelekea sisi, mimi na wewe tukiwa kama Waislamu, kuweza kuzidisha alaka yetu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jambo ambalo litatupelekea mimi na wewe kufanya yale ambayo kwamba yatakwenda kutuzidishia sisi mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ambapo ndani ya maisha yetu ya ulimwengu mpaka kuondoka, tangu kuumbwa, hakuna kitu ambacho kwamba ni cha thamani atakachokiweka Muislamu ndani ya moyo wake kuliko kuweka alaka yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuliko kuweka ndani ya moyo wake mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ni kwa nini tumpende Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama yeye ametupenda na ametamani kutuona, na katika mawaqif tofauti tofauti ambazo kwamba zimepita katika tarehe ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akitufikiria mimi na wewe ambao kwamba tuko katika dakika hii ya leo baada ya kupita miaka 1444 kabla ya kufika miaka hii, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitukumbuka sisi. Kwa nini mimi na wewe leo ambao tumepata nuru hii ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kusoma nusus tofauti tofauti za kuonesha kwamba sisi ni lazima tumpende Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lima la nuhibbuhu, kwa nini tusimpende? Walima la nataallaqu bihi, na kwa nini nyoyo zetu zisifungamane na yeye? Walima la tashtaqu qulubuna ila ru'yatihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na ni kwa nini nyoyo zetu zisitamani kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Wakati mmoja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kusoma kwake kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala alipita katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo lilikuwa linaelezea habari na maneno ya Saidina Ibrahim alayhi salam. Bwana Mtume akasoma katika suratu Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipopita katika aya kama hii inayosema kwamba Saidina Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kitu kikubwa kwanza na kuomba kwamba ujalie huu mji uwe ni mji ulioaminika. Jambo la pili vile vile, ya Rabbi, na kuomba uniepushe mimi na watu wangu na kaumu wangu tusiende kuabudu masanamu. Saidina Ibrahim anaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika hawa masanamu wamepoteza watu wengi ya Rabb. Sasa ninalokuambia mimi, ukiwa kama Mola uliotuumba, baada ya kuwa mimi nishafanya ijtihada yangu juu ya yale ambayo kwamba umenitumiliza kuifanya kama da'wa, Ya Rabbi, mwisho wa jambo na kuelekezea mwenyewe usukani ya Rabbi. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Ya Rabb, katika wale ambao kwamba da'wa yangu itawafikia, watakaonifuata basi watakuwa pamoja na mimi ya Rabb. Waman asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Rabbi, na wale ambao kwamba wataniasi na wale ambao kwamba watakataa kuitikia mwito wa muumba wao, basi wewe mwenyewe ni ghafurur rahim ya Rabb, unajua namna ya kuwafanya. Kama utawasamehe ni wewe mwenyewe, na kama utafanya mengine ya Rabbi vile vile ni wewe mwenyewe. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwona Saidina Ibrahim namna anavyowaombea watu wake. Rasulullah alayhi salatu wassalam akiendelea akapita vile vile katika kauli ya Saidina Isa alayhi salam, naye baada ya kushtakia na kuzungumza na hiwari ndefu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Saidina Isa anawachukua watu wake vile vile anawatupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Rabbi, wale ambao kwamba wameniasi, wameenda kinyume, wamepondoka, wameacha mwito wangu, wameacha mwito wako, ya Rabbi, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, lau utawaadhibu watu hawa ya Rabbi ni waja wako, wewe ndio khaliquhum, wewe ndio raziquhum, wewe ndio malikuhum, kila jambo la hawa watu wewe ndio mmiliki wao ya Rabb. Kwa hiyo ukiwaadhibu wao ni waja wako, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, na kama nao ya Rabbi utaamua kuwasamehe, wewe ndio muweza na wewe ndio hakimu wa kila jambo ambalo kwamba walihukumu ya Rabb. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kupita katika mawaqif mbili hizi za mitume ambao kwamba ni miongoni mwa mitume ambao ni katika almustafain waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mitume wakawa ni katika ulul azmi. Rasulullah alayhi salatu wassalam dharifat ainah, alilia sana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huku akilia akimnyenyekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tamshi ambalo alikuwa akilitoa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kilio kama hiki ni akisema ummati ummati, umma wangu umma wangu, sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakiona kilio cha Sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalam haraka haraka, kama kawaida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupenda hata siku moja kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ana huzuni, hakupenda hata siku moja kumuona kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa na tabu. Pale pale Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Sayyidina Jibril alayhi salam, akamwambia nenda kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, umwambie ya Muhammad, ma yubkik, ni kitu gani ambacho kwamba chakuliza ewe kipenzi changu, unipe habari haraka haraka, ni tatizo gani ambalo kwamba halabik limekuteremkia. Pale pale Saidina Jibril alayhi salam akashuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, akamwambia ya Nabii Allah, ya Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka salam wa yaqulu laka ma yubkika ya habibi, Mola wako anakutolea salamu ya Muhammad na anakwambia ni kitu gani ambacho kwamba chakuliza katika dakika kama hii. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamweleza Saidina Jibril yale ambayo kwamba yalikuwa yakimliza. Saidina Jibril akaruka haraka haraka akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya Rab, mtume wako kipenzi chako kinachomliza ni kwamba yeye ameona wenzake namna gani walivyokuwa wamewatupa watu wao kwako wewe, na yeye kilio chake alikuwa akisema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Jibril, rudi haraka haraka kwa kipenzi changu, rudi kwa Muhammad ibn Abdullah, nenda ukamwambie Mola wako anakusomea tena salamu na anakwambia kwamba wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Nenda ukamwambie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia Mola wako atakupa tena atakupa na ataendelea kukupa mpaka pale utakaporidhia. Sallu ala Muhammad. Saidina Jibril akamwambia, akaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia Mola wako anakwambia kwamba inna sanurdika fi ummatik wala nasuuk, sisi tutakupa kupitia kwa kilio chako hiki, Tutakupa yale maombi ambayo kwamba utayaomba kwa ajili ya umma wako, wala hatutakuonesha ubaya wote kwa umma wako ya Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Saidina Jibril akampa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam salamu za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa yale ambayo kwamba ni makubwa ambayo kwamba hakuna zaidi ya hilo atakalopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na Mola wake ni ash-shafa'atul udhma, ambao kwamba kisa chake ni kirefu. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitupa tawfik katika khutba inayofuata tutaeleza ni kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka aridhie. Bwana Mtume atahakikisha kwamba yeye haturidhia wa wahidun min ummatihi fi nar. Itakapokuwa mmoja katika umma wake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuko motoni, basi hatakuwa ni mwenye kuridhia Rasulullah alayhi salatu wassalam. Ikiwa hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu yetu sisi ni namna hii, lima la nuhibbuhu, kwa nini na sisi tusimpende? Ni lazima tumpende Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini maal asaf shadid, leo imekuwa mahaba yetu kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni sufur, ni 0%, hakuna kitu, ni la shay. Na ushahidi ni sisi wenyewe, na dalili ni sisi wenyewe. Na dalili kubwa ni kwamba leo mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam umeingia. Ni wangapi katika sisi ambao hata habari ya kwamba kuna mwezi ambao alizaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hatujui? Sallu ala Muhammad. Haya ni matatizo, huu ni musiba, hizi ni shadaid ambazo kwamba sisi kama Waislamu kuwa katika hali kama hii hairidhishi ya Muslim. Lakini ikiwa sisi tumeweka mafungamano yetu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumeweka nyoyo zetu muallaka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kila wakati ukiingia, kila mwezi ukipita, kila siku ikipita, kila tarehe ikipita, tunakuwa sisi tunamkumbuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini inapokuwa hali imefika kwamba sisi tumefuta na tumetoa, bali haikuingia kitu katika nyoyo zetu tijaha Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio utakuta wakati wapita, ndio akasema tamdhi layali wala yadruna iddataha, siku za tupitikia. Sirna ma'al qaum, sirna haithu saru, twaenda watu wakiinua khatawat na sisi twainua, hatujui hapa kulifanyika nini wala pale kulipitika nini, twajua tu kwamba sisi ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mujarrad alfaz na mujarrad aqwal naquluha. Lakini leo sisi ni Waislamu tuliokamilika, twajua kila lahdha, kila moment ambayo kwamba alipitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, tukawa twaijua kwamba hapa Rasulullah alayhi salatu wassalam katika tarehe hii ya leo, katika mwezi huu alipitikiwa na haditha sampuli fulani, na hususan mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Lakini tumeendekeza sisi mambo mengine ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya tuliyoisoma, amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, qul, sema ewe Muhammad, waambie umma wako, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaweka challenge, vitu vinane juu ya vitu vitatu, vitu vinane juu ya vitu vitatu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, waambie umma wako, lau itakuwa kwa wao vitu vinane hivi ni bora kwa wao kuliko hivi vitu vitatu, basi fatarabbasu, subirini hata yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake, kuonesha kwamba hivi vitu vinane alivyovihesabu Mola Subhanahu wa Ta'ala vikapigwa mara malayini haziwi sawa na hivi vitu vitatu ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameviweka kama vitatu. Qul in kana abaukum, Mwenyezi Mungu anawaambia waambie Muhammad, kama itakuwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu ama waume zenu na familia zenu na mali ambayo kwamba mtayachuma na biashara mnazozifanya na majumba mliojenga, vitu hivi kama vitakuwa ni bora kwenu nyinyi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, na kuliko jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama itakuwa hali namna hiyo, fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, basi subirini Mpaka pale Mola Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta amri yake. Ya muslimun, je, twasubiri Mwenyezi Mungu alete amri yake? Je, twasubiri Mwenyezi Mungu alete qadha yake? Kwa nini tusirudi ikawa nyoyo zetu zimefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tusizitundike hizi nyoyo zetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam? Kwa nini tusipeleke akili zetu katika jihad kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo neno la jihad ni neno lililokuwa wasi pale pale katika kumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo ndiyo ainul jihad. Jihadi usifahamu ni kwenda kushika mapanga na kwenda kushika mabunduki, hayo yalikwisha, hakuna tena sasa ya Muslim. Ikiwa sasa wewe ni mtu ambaye kwamba wajua jihadi, kwanza pigana jihadi na nafsi yako ya Muslim. Wewe hata kuamka alfajiri huamki kuswali, kisha wasema wataka kwenda kupigana jihadi. Intabih li nafsika ya Muslim. Jihadi kubwa iko katika kusimama na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jihadi kubwa iko katika kusimama na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maladhi amarana rabbuna Subhanahu wa Ta'ala linaf'alahu, ni kipi ambacho Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukifanye. Wa malladhi nahana anhu fanantahiya anhu, na ni kipi ambacho kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kukifanya ili tuepukane nacho. Hiyo ndiyo ainul jihad. Usipeleke akili yako sehemu zingine ya Muslim. Usidanganye nafsi yako kwa mambo yasiyokuwa na mipaka, kwa mambo yasiyokuwa na misingi, mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu. Kaa sawasawa katika maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Achana na yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuyafanya, na ushikane na yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kushikana nayo. Wewe utakuwa uko katika jihadi. Kesho utakwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wewe umekufa ni mujahid. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika hali kama hiyo. Lakini wewe swala alfajiri uswali, swala huswali kwa jamaa, ni hivyo manake urongo wewe ndio tabia yako, kusengenya ndio mwenendo wako, kutia fitna hapa na pale, kisha watafuta eti una hamasa watakwenda kupigana jihadi. Wacha kujidanganya ya Muslim. Jihadi iko katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam waliotuamrisha kuyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kama haya mambo manane kwenu nyinyi ni bora zaidi au mwayapenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi subirini mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala alete amri yake na alete hukumu yake. Mwenyezi Mungu inshallah asitupeleke katika hukumu yake, wala asitupeleke katika raddi yake ambayo kwamba itakuwa ni raddul fi'li juu ya yale ambayo kwamba tuyafanya. Baba zenu, familia zenu, ndugu zenu, mali yenu, yote haya manane ambayo kwamba yametajwa hapa haimaanishi kwamba tuyatupe, si muhimu. Ni muhimu sana kufahamu nusus kwa namna ambayo ni ala muradi llahi subhanahu wa ta'ala wa ala muradi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Babako ni muhimu, hakuna zaidi ya babako. Ndugu yako ni muhimu, hakuna zaidi ya ndugu yako. Hayo mambo manane yote ambayo kwamba yametajwa ni muhimu, hakuna zaidi ya vitu kama hivyo. Lakini fahamu, si zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si zaidi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala si zaidi ya jihadi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wakati mmoja Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuleta zawadi, kuleta hadia, kuleta tunu, kuja kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuja Saidna Umar akamwambia, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa nafsi. Saidna Umar aona amekwenda kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akapate tuzo, aende akapate sifa, amwambia, ya Rasulullah, nimekuja kukuambia kwamba wewe wapendekeza kwangu mimi kuliko kila kitu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba katika ulimwengu huu, isipokuwa nafsi yangu peke yake. Ya Rasulullah, siipandishi kuliko wewe. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la ya Umar, lam yakmul imanuk, bado imani yako haijakamilika. Saidna Umar akashangaa, akaona mbona yote nilokuja nayo na mbio mbio zote nilokuja nazo na himma na hamu, nimekuja kuuza kila kitu mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa nafsi yangu, na bado sikupata kitu. Ndio Saidna Umar akaondoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaenda, kisha akarudi kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, la anta al'an ahabbu ilayya hatta min nafsi. Ya Rasulullah, sasa wewe wapendekeza zaidi kwangu mimi hata kuliko nafsi yangu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia, alana ya Umar. Sasa maana yake ni kwamba alana kamula imanuk, sasa ndio imani yako imefanya nini? Imekamilika ya Umar.
Kwa hiyo uone kwamba Saidina Umar alivyoregeshwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa ajili alikuwa ameacha nafsi yake, aliingia katika lile kundi la vitu vinane hivi, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaenda akamuonesha kwamba hakuna zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna zaidi ya mtume wake, wala hakuna zaidi ya jihad mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo haya matatu yote ni kitu kimoja, kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumkubali Bwana Mtume alayhi salatu wassalam au huwezi kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kumkubali mtume wake alayhi salatu wassalam. Huwezi kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kukubali aljihadu fi sabilillah. Rasulullah alayhi salatu wassalam atuambia, wallahi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, la yu'min, hatoamini yoyote katika nyinyi, yani hatokamilika imani yake, hatta akuna ana, mpaka mimi niwe ahabba ilaihi min nafsihi, napendekeza zaidi kwake yeye, ajmaina, na watu wote. Haya ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini tusimpende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama? Ni wajibu wetu sisi kama Waislamu tumpende Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Je, hatutaki kuwa naye leo duniani na kesho akhera? Je, hatutaki kesho katika Al-Firdaus Al-A'la kuwa naye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Sikiliza maneno yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa wataka kuwa naye. Yule mmoja alikuja kumwambia, ya Rasulullah, mata saa, ni lini kiyama ya Rasulullah? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, jibu alilomjibu alimwambia, madha a'adatta laha, wewe wauliza kiyama, wa innahu la'azim, hilo ni jambo zito, ni jambo kubwa. Umekuja hivi haraka haraka tu kiwepesi wepesi, wauliza ni lini kiyama, madha a'adatta laha, umejiandaa na nini kuhusu kiyama? Yule bwana na yeye kumbe alikuwa amejihami na silaha zake zote, akamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbu Allah wa rasulahu, sallu ala Muhammad. Ikiwa wataka kujua kile ambacho kwamba nimejiandalia nacho, mimi nimeandaa mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa inni uhibbu Allah wa rasula, nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sallu ala Muhammad. Jibu la Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuwa ameulizwa kuhusu kiyama, jibu alilomwambia alimwambia, fa anta ma'a man ahbabt, ikiwa wewe umejiandaa na mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na umejiandaa na mahaba ya mtume wake sallallahu alaihi wasallama, basi wewe uko pamoja na wale unaowapenda. Ni nani? Atakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Je, mimi na wewe hatutaki kuwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallama? Ikiwa twataka tusafishe nyoyo zetu na uchafu, tutoe kila wausi ndani ya nyoyo, nyoyo zetu zipate kuwa nyeupe. Zitakapokuwa nyeupe, tuchukue mahaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam tuyajaze ndani ya nyoyo zetu, kisha tuangalie kesho tutakuwa na nani. Saidina Thawban alikuwa akimpenda Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa kumalizia, mara moja akaja mbele ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, hali ya kuwa mwili wake umekonda Thawban, uso wake umechenji, umekuwa mwekundu, umeiva, huzuni imejaa katika uso wake. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kumuona Thawban uko katika hali hii, amwambia, ya Thawban, ma hamalaka ala dhalik, ni kitu gani ambacho kwamba kimekufanya hivi? Juzi juzi tulikuwa pamoja, leo siku mbili tatu umekuwa umechange namna hii. Saidina Thawban amwambia, ya Rasulullah, kilichonikondesha mimi ni mahaba yako ya Rasulullah. Mimi nikikukosa, nikiwa mbali na wewe, napata wahsha, napata upweke, napata tabu, napata shida mpaka nikuone ya Rasulullah. Na zikipita siku nyingi sikuone ya Rasulullah, ndiyo hii hali ambayo kwamba waniona nayo ya Rasulullah ni kule kwamba sijakuona siku nyingi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Saidina Thawban amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ukinikosa mimi ikiwa mbali na wewe, usione huwa nimekaa nikiwa manake murtah albal, si kwamba nimekuwa nimepumzika, akili yangu imelala, mwili wangu umepumzika, la, kuna kitu nakifikiria ya Rasulullah chazidi kunikondesha. Mahua ni kitu gani? Ambaye ya Rasulullah, jambo la pili, nakumbuka tutakapokuwa kesho baada ya hisabu siku ya Kiyama, ya Rasulullah, najua wazi wewe utakuwa katika pepo za hali ya juu pamoja na wenzako mitume, na mimi nitakuwa chini ya Rasulullah na sitakuona. Hiyo nikiwa mimi nitaingia peponi. Lakini vile vile ya Rasulullah, inawezekaniwa mimi nisiingie peponi ikawa ndio sitokuona kabisa ya Rasulullah.
Hii ndio hali ambayo imenifanya mimi ikawa mwili wangu umekonda, uso wangu umechenji, sura zangu zimebadilika. Pale pale Saidina Jibril alayhi salam akashuka na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia ya Muhammad, mwambie Thawban, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjibu Saidina Thawban, wala hakumwacha ajibiwe na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Unajua ni kwa sababu gani Saidina Thawban hakujibiwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Unajua ni kwa nini alijibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu kitu kilichokuwa ndani ya moyo wake ni kitu kizito. Ni nini? Ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aambiwa Saidina Thawban na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atakayemtii mtume wake, basi huyo siku ya kiyama atakuja pamoja na mitume. Sallu ala Muhammad. Na atakuwa pamoja na mashahidi, na atakuwa na katika ahl as-siddiqiyya atakuwa nao, atakuwa pamoja na watu wema, na hao ndio watu ambao kila mmoja katika wanadamu anafaa kutamani kuwa karibu nao. Haya yote yatufahamisha sisi mahaba yetu mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yatatufikisha wapi, na wale ambao kwamba watafika mahali popote kupitia kwa mahaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kinyume chake ni kwamba wale wasiokuwa na mahaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hawawezi kufika pale watakapofika wenye mahaba. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni wenye mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na atujalie tuwe ni wenye kumfikiria na kumkumbuka kila wakati Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, hususan katika wakati huu ambao kwamba ndio nuru ya Mtume ilipochomoza na ndio nuru ilipotokeza kwa kuzaliwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ala alaqali tusikose ndani ya masiku haya kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa uchache kabisa, kama hukuweza mara 300 kila siku. Weka uradi, kama una uradi mwingi basi ongeza, waweza kuongeza. Lau huna kitu basi weka mara 300 kila siku, kutoka mfungo sita uanze, na kama hukuanza kutoka nyuma basi afallahu amma salafa, tuanze kuanzia leo, kila siku mara 300 tumswalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na swala ya Mtume alayhi salatu wasalam ndio kitu kikubwa ambacho kwamba kinakupa mafungamano na Mtume alayhi salatu wasalam na kinakupa mahaba ya kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba tuweza kusikiliza mazuri na kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuweza kuyaacha. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa an'ama alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.